Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hii ni Holiness TV. Ni wakati mzuri wa kipindi chetu cha Sauti ya Mtu Aliaye Nyikani, mnakiandaliwa na Pastor Alice Ephraim. Siku ya leo tunaye mgeni mwalikwa, mtumishi wa Bwana ambaye naenda kuwatambulisha mahali hapa. Lakini kabla ya kwenda mbali, hebu tuombe Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa umekuwa mwema sana kwa ajili yetu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwongoza mpaka mahali hapa. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Katika jina la Yesu Kristo tunaalika Roho wako Mtakatifu ili aweze kuwa kiongozi kwa ajili ya siku ya leo, atuongoze na atufundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana katika Holiness TV.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina langu naitwa mwalimu wa neno la Mungu Martin Peter Mahona.
Amen.
Ninamwabudu Mungu katika roho na kweli. Niko kanisa moja linaitwa Gospel Revival Assemblies of God. Kanisa liko Mbezi Malambala Mwili. Namshukuru Mungu kwa sababu nimepata neema na kibali kufika mahali hapa katika kipindi hiki kinachorushwa katika TV ya Holiness TV, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana.
Siku ya leo tunayo mada inayosema ni jinsi gani ya kumtambua mtu aliyetekwa. Kwa hiyo tumeamua kukualika mtumishi wa Bwana katika Holiness TV ili uweze kuelewesha watazamaji wetu. Karibu sana na Mungu akubariki.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi hiki na namshukuru mtumishi wa Mungu kama alivyonitambulisha kwamba leo kuna somo linalozungumzia habari ya kumtambua mtu aliyetekwa. Kwanza nataka nikuambie neno moja. Maana ya neno kutekwa ni kwamba ni ile hali ya mtu kumnyima uhuru wa kufanya jambo lolote lile bila ridhaa yake mwenyewe.
Amen.
Yuko tunaitwa mahali, tuna maana ya kusema kwamba ni mtu aliyetekwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu moja tu ambayo nataka kuzungumzia, yako maeneo mbalimbali sana ambayo tutakuja kuzungumza hapa ya habari ya kutekwa, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakwenda kuyazungumza, lakini nitaka tu nikueleweshe habari ya kwamba kutekwa ni ile hali ya mtu kunyimwa uhuru wa kuweza kufanya jambo lolote.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Tunapojaribu kuelezea neno la Bwana, inabidi uelezee watu kulingana na andiko. Lipo andiko ambalo linaongelea watu waliotekwa. Karibu utueleweshe mtumishi wa Bwana.
Mtumishi wa Mungu, kama ulivyozungumza mtumishi wa Mungu Alice kwamba yapo maeneo mbalimbali ambayo Biblia imeweza kutujulisha habari ya watu waliotekwa, lakini kwa sababu leo umeleta mada ya kwamba tunataka kujua ni dalili zipi za kutuonyesha kwamba mtu huyu ametekwa.
Yes.
Dalili ziko nyingi tu, lakini naomba nikusomee neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 42 mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mateka, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ili neno la Mungu liko dhahiri na liko wazi kabisa, limetueleza habari ya watu ambao wametekwa.
Asifiwe sana. Amen.
Alipozungumza neno lakini, ni kwamba alianza kutanguliza sifa.
Ndiyo.
Haijalishi kama kuna mtu ana sifa mbalimbali, lakini kuna kitu fulani kitakuja kuonyesha kwamba kinatofautisha na kile kilichotajwa mwanzo. Inaonekana hiyo sasa ni mahali ambapo mtu kakamatwa. Mfano, ukiangalia kwenye Biblia katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1, utakuta kugundua kuna habari ya mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Naamani.
Yes.
Huyu Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi la Shamu, lakini Mungu alimpa kuokoa, kupigana na kupigana, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu alimpa kushinda kila mara alipokuwa akifanya kazi yake, na Mungu alikuwa anampa kushinda.
Kuwa na shida. Ndiyo.
Lakini shida moja ilikuwa inaonekana, huyu Naamani alikuwa ni mtu mwenye ukoma.
Oh.
Sasa anapozungumza mtu mwenye ukoma ni kwamba huyu mtu kuna mahali amekamatwa, ni mtumwa wa kitu kinachoitwa ugonjwa wa ukoma.
Yes. Alikuwa ametekwa.
Kwa hiyo huu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unamtesa pamoja na kufanya mambo yake mengi, na mimi nataka nimwambie mtazamaji ya kwamba haijalishi ni mwimbaji mzuri au haijalishi ni mtumishi serikalini mzuri, lakini kuna mahali utakuwa umetekwa katika eneo fulani la aidha uzinzi au magonjwa au kukosa mafanikio.
Lakini alikuwa ametekwa. Kweli.
Hayo ni maeneo ambayo yanaweza kufanya kuonekana kuna mahali umeshikiliwa na kitu fulani. Pasipo ridhaa unajitahidi kutoka, lakini huwezi kutoka kwa sababu ya kile kilichokukamata.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ni kweli kabisa, naamini ya kwamba mtazamaji wetu unaendelea kuwa pamoja nasi. Kuna maswali machache ambayo ningependa kukuuliza kwa niaba ya mtazamaji wetu ili aweze kuelewa kabisa ni dalili zipi, ni sehemu gani, yani ujaribu kuelewesha watazamaji wetu kwa kifupi sana dalili zinazoonyesha kwamba mtu ametekwa na pia ni maeneo yapi anayeweza akatekwa. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Alice. Ni kwamba katika maeneo ambayo mwanadamu anaweza kuonekana zile dalili za kutekwa kwake ni maeneo matatu, lakini ziko sehemu maeneo mengi sana, lakini leo nakwenda kuzungumzia maeneo matatu.
Yes. Aha.
Eneo la kwanza ni mafanikio, na eneo la pili ni ndoa, na eneo la tatu afya.
Ndio. Yes.
Maeneo haya yanaweza kafanyika mtu akatekwa katika maeneo haya matatu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Eneo la kwanza tuzungumzie mafanikio.
Amina.
Yamkini unaweza kuwa unajitahidi kufanya jambo lolote, mfano kama biashara yako, una mpango wa kuanzisha biashara, lakini ukajikuta unashindwa kufanya, lakini bila ridhaa yako unajikuta tu ufanye, lakini ulitaka kufanya lakini huwezi kufanya.
Ehe. Ndio. Kawa haiendi. Wewe unataka lakini haufanikiwi.
Hiyo ni dalili mojawapo ya kumuonyesha mtu kwamba huyu ametekwa katika eneo hilo, huwezi kufanya bila ridhaa yako.
Okay.
Alafu kwenye ndoa, ndoa imejengwa katika misingi miwili.
Ndio.
Kuna msingi wa kwanza ni kwamba pale Mungu alipoagiza kwamba mwanaume ampende mwanamke na ukaagiza kwamba mwanamke amtii mwanaume, hiyo ilikuwa ni misingi miwili.
Ndio. Amtii. Yes.
Lakini ukakuta ndoa yako haina upendo, ndoa yako haina utii, mama hamtii mume wake, baba hampendi mume wake, hakuna maelewano.
Ndio. Haina upendo, ni vurugu. Hamna kuelewana. Ndio.
Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba hiyo ndoa imetekwa, imeibiwa na imetekwa na imenaswa na imekamatwa, imefichwa kwenye magereza, wala hapana anaweza kuokolewa na wala hapana kuweza kusema kwamba rudisha ndoa.
Ndio. Wanavutana usiku kucha. Ni kweli. Wapo chini ya mateka. Yes. Ndio.
Hakuna, haipo, kwa sababu wote mko kwenye mateka. Na eneo la tatu nataka kuzungumzia ni ile eneo la afya ya mwanadamu.
Okay. La afya, ndio.
Afya, unaweza ukajikuta ukawa unaugua magonjwa yasiyokuwa yasiyotibika. Kwa mfano, yule mwanamke aliyetoka na damu kiasi cha miaka 12. Huyu mama aliteseka sana, lakini aliposikia habari njema akasema kwamba alikuwa anatumia mali zake nyingi sana, akatupa mali zake nyingi sana.
Anasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatumia mali zake zote. Yes.
Na ndivyo ilivyo leo kwa wapendwa watumishi wa Mungu, wamehangaika na magonjwa sugu, magonjwa nenda rudi, lakini hajapata suluhisho.
Kabisa. Leo anaumwa, kesho amepona, kesho yake ameumwa.
Kesho leo tena, kesho tena, hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini hii ni dalili mojawapo kuonekana kwamba huyu mtu ametekwa.
Ametekwa, ndio.
Lakini suluhisho liko moja tu, kwamba ni kuja kwa Yesu tu unaweza ukapata suluhisho.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Naamini ya kwamba mtazamaji wetu bado uko pamoja nasi. Umeshajua maeneo ambayo mtu anaweza kawa ametekwa. Mojawapo amesema mafanikio, amesema ndoa, amesema afya. Lakini mtumishi wa Bwana, ni kuna swali lingine ambalo tunaweza tukamalizia. Sasa unapogundua ya kwamba umetekwa, ni kitu gani unachoweza kufanya? Hebu jaribu kumshauri mtazamaji wetu ili ajue baada ya kujigundua kwamba amefungwa afanye nini?
Ni jambo zuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mpendwa, hapo ulipo sasa, nataka nikutoe wasiwasi tu kwamba Mungu kabla ya kuja hapa kumleta mwanae Yesu Kristo aliupenda ulimwengu na akapenda watu wa tabaka mbalimbali.
Amen. Yes. Yes.
Leo mpendwa, unachotakiwa kufanya sasa hapo ni kuja kwa Yesu. Kwanza Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali akawe na uzima wa milele.
Amen. Hallelujah. Yes. Amwaminie apate kuokolewa. Hallelujah.
Mpendwa, unachotakiwa ni kumkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Hapo Biblia yangu inaniambia utaokolewa na utapokea uzima wa milele.
Amen. Amina, amina, amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Naamini ya kwamba suluhisho tulionalo ni ndani ya Yesu Kristo.
Nashukuru sana mtumishi. Ni kumkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Ni kumkiri Yesu, ni kumpokea. Sasa mtazamaji wetu ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa, tunakuja sasa, wewe ambaye unasikia ndani yako umeamua ya kwamba uweze kumpokea Yesu Kristo na uweze kutoka katika hayo mateka, uweze kuokolewa.
Ndiyo.
Siku ya leo ninataka Mwalike mtumishi wa Mungu tena ili aweze kukuombea sala fupi sana ili uweze kumpokea huyo Yesu. Karibu tena mtumishi wa Bwana.
Asante sana. Popote pale unaponisikiliza au kuniona kupitia hii Holiness TV, fuatana na mimi sasa kwa sala hii fupi tu, na Mungu wa mbingu na nchi atakuja kukupa uzima wa milele hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na nimesikia kwamba dalili zote hizi zilizozungumzwa hapa mimi ninazo.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na nimesikia ya kwamba dalili zote hizi zilizozungumzwa mahali hapa mimi ninazo.
Mungu, nimezunguka sana maeneo mbalimbali, sikupata suluhisho, lakini kwa neno lako Bwana ninaamua leo kukukiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mungu, nimezunguka sana maeneo mbalimbali, sikupata suluhisho, lakini kwa neno lako Bwana ninaamua leo kukukiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, ninakuomba sasa, futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Yesu, ninakuomba sasa, futa jina langu kutoka katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote na mateka yake yote.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yako yote na mateka yake yote.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa umeniokoa.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa umeniokoa.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Mpendwa mtazamaji, hapo ulipo, mwamini Yesu kwamba amekuokoa sasa na uzima wa milele uko juu yako, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana.
Umeingia ndani yako. Amen. Mtumishi wa Bwana Mwalimu Henok, ninakushukuru sana. Karibu tena kwenye kipindi cha Holiness TV.
Nakushukuru sana kwa kunialika tena. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kwa kuwa umevumilia, umekuwa pamoja nasi na naamini ya kwamba umebarikiwa. Kwa ushauri, maombi na maombezi, unaweza kupiga namba zifuatazo: 0678 14 90 na 93 na 0754 39 55 96. Ubarikiwe na Bwana, tunakupenda sana.
Mungu akubariki sana.
Shalom.